Madhabahu irejeshayo uhai imetenda tena. Binti huyu aliletwa ukumbini huku akiwa amebebwa baada ya tamko la kinabii la kurejesha uhai wake tena. Binti huyu amepona na amerejea nyumbani akiwa anatembea mwenyewe. Hakika Mungu wa kweli yuko mahali hapa. Karibu Huduma ya Ukombozi, ukutane na ushuhuda wako.
Natubu na kuungama kwa ajili ya koo zote mbili, ukoo wa baba na ukoo wa mama. Ninatubu na kuungama hata kwa ajili ya roho ya Freemason iliyopanga mauti dhidi yake. Ninatubu na kuungama hata kwa ajili ya misingi mibovu iliyokuwa ndani yake, iliyotengeneza kwa njia ya madhara kwenye ini, kutengeneza madhara kwenye ini, kutengeneza madhara kwenye mfumo wake wa damu. Kwa mamlaka ulionipa na kwa mafuta ya kinabii ulionipaka, muda na majira haya, kwa kuwa neno lako ni sheria na hakuna aliye juu ya sheria, na amelala juu ya madhabahu hii inayorejesha uhai. Kutoka hivi sasa ninaiamuru ile jeneza, ile kaburi na yale mashada yaliyosukwa kama ishara ya kuwakilisha mauti, na hiyo njoo nifuate. Stella, unajisikiaje sasa? Umekaa vizuri. Huyu ndiye Stella niliyekuwa namtaka, ndio huyu hapa. Njoo mama, mbona unalia? Eh?
Nimeteseka sana, nimefurahi.
Umemletaje hapa?
Dada mmoja pale pia nilienda kwake jana wakati mvua inanyesha. Akaniambia twende nikupeleke kwa mtumishi. Jana nikajuzi akaniambia atanipeleka Jumanne. Jumanne nikatoka kwa sadana nikaniambia nimekungoja sikuona, alikuja kwangu Jumapili. Akaniambia nikikupeleka kwa mtumishi atapona. Niko naye yuko pale.
Hebu tuonyeshe umemuingizaje hapa huyu ulivyokuja naye.
Nimekuja nimemshika hivi.
Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe. Hebu tembea Stella sasa tukuone. Tazama kabisa. Tembea sasa tukuone. Ninaye Yesu nimemuhakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.